Agutiga 500,000 ya kubanga mathiko ja bwana George. Na uni seneta wenu Kathuri Murungi eko chairman uria mathiko ani kumutigira shilingi 100,000 nikenda omba kubanga mikakati kuringiria Kariunga mzuri. Bwana Kakobia agwita shilingi 100,000. Okay. Sasa weka mkono mzuri, weka mkono vizuri. 1, 2, 3. Ingine, ingine. Karibu waziri, karibu waziri wetu. Asante sana waziri.
Mugeni antu betu, mugeni kairi, mugeni ya mathatu. Asante sana. Kametigeria mbali ya Kiswahili kidogo na mtu wa TV, alafu tukirikia twari Kimeru. Ti sawa? Kwanza kabisa na nafasi hii kuleta pole kwa familia ya ndugu yetu, rafiki yangu George ambaye ametuacha kwa sababu ya uhalifu. Na kwa niaba ya serikali ya Kenya, kwa niaba yangu, kwa niaba ya watu wote wa sehemu hii, nataka niseme tumehuzunishwa na kifo cha George, ambacho ni kifo ambacho hakingetokea. And I want to support those who have spoken here that I am convinced that George has not died accidentally. It doesn't look accidental. Vile inasemekana George aliuawa, haionekani kama ameuawa kwa sababu ya ajali. Ameuawa na watu ambao inaonekana walikuwa wamempangia kumtoa duniani. Si ni kweli? Nataka niseme kwa niaba ya serikali ya kwamba hata kama mwenzetu hatuna uwezo wa kumrejesha duniani, tutatumia uwezo ambao tuko nao wa kiserikali kuhakikisha ya kwamba wale ambao wameua George wamepatikana na wameadhibiwa na wameenda jela na wanakaa jela milele na milele. Na mimi nikiongea hivi, nataka vikosi vyetu vya upelelezi wasichukue jambo hili kama jambo la mzaha. Hawa wananchi wameanza kuchoka na jinsi sisi kama viongozi tunavyoshughulikia masuala ambayo yanahusu wananchi. Kwa hivyo, naagiza idara ya upelelezi iunde kitengo maalum ya kuchunguza na kutuambia ni akina nani wameua Mheshimiwa George, na nataka hawa watu washikwe mara moja, wapelekwe mahakamani ili tuhakikishe ya kwamba wameshtakiwa na wamefungwa milele na milele. The investigative agencies, the Directorate of Criminal Investigations and other security agencies must move swiftly. And I want to say, like I have done in other matters where Kenyans have died in unusual and circumstances of this nature, I'll be following up on this matter and I'll be making further directives on how we shall proceed with these investigations, because I think if we just speak here and go back to Nairobi, I think We have this tendency of speaking and doing nothing, and the people of Kenya are getting tired with this kind of behavior. Kwa hivyo nataka niwahakikishie wakazi wa hapa ya kwamba mimi nikiwa waziri wenu wa usalama wa nchi nitahakikisha kwamba nimetumia nguvu zote za kiserikali kuhakikisha kwamba waliomuua George wamepatikana na wamehukumiwa. Niseme ya kwamba vile vile kuna wengine wameuawa na majangili hawa hawa, wakiwemo ule afisa wa ziada ambaye ameuawa sehemu zile zingine katika area hii ya Igembe, na ameuawa pia siku chache zilizopita. Hii ni kumaanisha ya kwamba vikosi vya usalama hapa lazima viimarishe nguvu na sio nguvu peke yake, lakini mbinu za kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu wako salama na wanaweza kufanya mambo yao bila kutatizwa na wakora. Kuna aina nyingi ya uhalifu na nimeona ya kwamba tuko na wahalifu sugu ambao wametatiza usalama wa taifa. Kundi la kwanza ni magaidi ambao muda kwa muda wamekuwa wakipiga nchi yetu. Hata kama tumedhibiti hilo jambo kwa muda mrefu sasa, hatujakuwa na shambulizi la ugaidi kwa sababu ya zile mikakati ambazo tumeweka kuhakikisha kwamba tunawatafuta wanakotoka na kuwaangamiza kabla ya wao kufika kwa wananchi na kuleta maafa. Vile vile tuko na kundi lingine ambalo ni magaidi wa wizi wa ng'ombe, na kama kaunti 15 katika Jamhuri ya Kenya zimeathirika pakubwa na tatizo la uhalifu unaoletwa na majangili ama magaidi wa wizi wa ng'ombe. Kati ya kaunti hizo, kaunti ya Meru katika maeneo bunge kama 5 ama 6, eneo la Buuri, eneo la Tigania Mashariki, Tigania Magharibi, Igembe Kusini, Igembe Kaskazini, Igembe Katikati, sehemu hizi zimeathirika pakubwa na majangili ambao ni wezi wa ng'ombe ambao wanatoka katika kaunti zingine, wanakuja huku kulisha mifugo yao kwa mashamba ya watu kilazima na kiimla. Wanakuja huku na kuiba mifugo na kuua watu. Nataka nitangaze ya kwamba kama vile tumedhibiti shida ya wahalifu na wezi wa ng'ombe katika sehemu ya Bonde la Ufa, ninataka nitangaze operation maalum ya kukabiliana na wezi wa ng'ombe ambao na wezi wa mifugo ambao wanatatiza watu katika sehemu hii ya Meru, sana sana Meru Kaskazini. This area is now essentially a security operation area. Mheshimiwa Rais alikuwa hapa wiki mbili haijapita. Alisema vile alisema, na leo tuko hapa baada ya wiki mbili na tumeona vile kumetendeka hapa. Kwa hivyo mimi najua dawa ya hii wakora Sio hawa polisi wetu wa general duties. Dawa ya hawa wakora ni wale maafisa wetu ambao wameenda mafunzo maalum ya kukabiliana na magaidi sugu wakiwemo wezi wa ng'ombe. And therefore, even as we firm up the security operation to deal with cattle rustlers and bandits who have terrorized members of the community here in 6 constituencies of Meru County, even as we firm up that operation, I am directing that anti-stock theft unit be established as requested by the community with immediate effect. Ile mambo ya security ya zamani ya kufika mahali na umeambiwa na wananchi mahali shida iko, alafu unasema wacha turudi Nairobi tukapange huko, hiyo maneno imepitwa na wakati. Si namna hiyo? Hii Kenya hii, hawa wananchi wanalipa kodi na wanalipa kodi kwa serikali ili serikali iwapatie ulinzi. Tuko na maofisa wa kutosha wa polisi, wa jeshi, wa misitu, wa wanyamapori, wako wa kutosha na wana silaha ya kutosha ya kulinda taifa la Kenya, na hatutakubali ionekane ya kwamba wakora wako na nguvu kuliko serikali ya Kenya. Hiyo kama tunaelewana. So we are making arrangement. Nimesikia hiyo mahali kunaitwa aje? Kunaitwa aje? Kunaitwa Lororo. Wita wata Lororo. Lororo. Ayo Lororo tunaweka as to immediately. Immediately. Kwa hivyo Bwana RPC, piga simu Nairobi. Nikiwa hapa tunataka muanze kuweka hema hapo mara moja. Hatuwezi kuwa tuko na vikosi vyetu vya usalama na wananchi wanaumia. That camp must be set up immediately. Na waanze leo. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Tunaelewana? Na hiyo ndio step ya kwanza, hatua ya kwanza ambayo tutachukua. Lakini vile vile najua tuko na shida nyingi sana ambazo lazima tuketi tutatue. Kuna shida za mashamba, si ni kweli? Baina ya wakaazi wa hapa na wakaazi wa Isiolo, baadhi ya wakaazi wa hapa na wakaazi jirani yenu hapa Tharaka Nithi, si ni kweli? Mimi nataka niseme hivi, mimi nikiwa waziri wa usalama wa taifa la Kenya, siwezi nikakubali wakati ninazunguka kuzima moto na kujaribu kuweka usalama Kenya nzima, hapa nyumbani Meru na Tharaka Nithi kuwe na matatizo, siwezi kukubali. I cannot allow. Angaloi tutire antu bamwe. Tutire antu bamwe. Katukuthukia rietwa na munene president atunenkerete giti gia gukaria Kenya, tukambiria kuretanira thina ntura. Sio ni huu ni wana kubwa sana. Waute wana. Waute wana. County Commissioner Bwana Ndunga, tafuta County Commissioner wa Tharaka Nithi. The two county security team to sit today, not tomorrow. Nataka kesho muniambie program ile mko nayo ya kumaliza shida baina ya Meru na Tharaka Nithi hapa, watu wetu waishi kwa amani. Hatutaki kusumbuana. Sisi ni majirani, sisi ni jamii moja, hatutaki tuwe tunasumbuana hapa. Na mimi saa hii niko kila mahali. Alafu nasikia huko kwenu Meru watu wanasumbuana.
Sijui nani ameua mwenzake, sijui jirani ameenda kwa shamba ya mwingine. Hiyo ni kazi ya upuzi. I cannot allow that. Lazima tuweke amani na tujue sisi ni ndugu, sisi ni majirani na hakuna mtu ataenda popote. Sisi zote tuko hapa, sisi ni jamii moja. Muketi leo, I want a program tomorrow and I'm coming back here next week to follow up what you have done. Sijui kama tunasikizana. Tumeelewana? Tumeelewana? Nimalize hivi, niseme hivi. Kuna askari tuliahidi kama serikali wa National Service wa kuongezea, kwa sababu wale wako hapa ni kama 26 katika sehemu hii ya Igembe, na vile vile katika hii area ambaye imeathirika na hii mambo ya wizi wa ng'ombe, kuna jumla kama 60, about 60 NPRs, and we directed that that number be upscaled to 200. Na hiyo project, hiyo program imezembea kidogo, imekawia kidogo. Nataka niwahakikishie ya kwamba tutakamilisha mpango wa kuweka maofisa zaidi wa NPR ili katika hii sehemu ambayo kuna hii shida tuwe na maofisa 200 wa police service. Wakati nimeshughulika na mambo mengine pale, hiyo amri nilikuwa nimetoa ikazembea kidogo, lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba nimeamrisha wale wanahusika ili hiyo program irejelewe mara moja, ili nirudi hapa ku launch training program ya new NPR in another 1 month, wapewe bunduki ili walinde jamii hii. Vile vile kuna matatizo kidogo, mumesema mungetaka tupandishe ngazi, aidha kituo kimoja cha polisi hapa, kuna kituo kigwitwa Ndoleli. Ndoleli ni hapa na Kiongo, Kiongo ndio hii na ni Ndoleli. Kuna police station hapa, kuna police post hapa na ingine iko hapo Kiutine.
Kiutine ndio mheshimiwa.
So
Haina ngari, mheshimiwa, Kiutine.
RPC, you will need to do an assessment.